Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama kawaida siku ya leo huwa tuendelea na kipindi cha Zoom kila Jumapili saa 2:30 za East Africa, ambayo imeasisiwa na ndugu zetu wa Tisona, Baraza la Kiislamu la Amerika. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu na wao awapambie mambo yao. Kadhalika, kabla ya kuanza kipindi kama hichi huwa twaombeana dua ili kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, na kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake, na kila aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wenye wake wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wasokuwa na waume na wao Mwenyezi Mungu atawapa waume wema. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Darasa letu tulifikia kuelezea sunna zinaofanyika ndani ya swala. Kwanza kabla sijaendelea, napenda kuwatanabahisha wasikilizaji, tukisikia sunna tusitukulie si kitu muhimu. Elewa kwamba sunna ni vitu ambavyo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakutaka tu kutulazimisha, lakini amependa sisi tuzifanye, na yeye alikuwa hakosi kuzifanya. Faida ya sunna ni kuziba ule mwanya wa faradhi utakaokupatikana ndani ya swala. Wakati unapopatikana na kosa lolote ambalo hukulikusudia, ambalo kosa kama lile hukulijua, basi ile sunna yenda kukava. Katika sunna ambazo kwamba ziko ndani ya swala ni sukutul ma'mumi wa insatuhu liqiraati imamihi. Ni sunna kwa maamuma wakati anaswali na imamu katika swala ambazo kwamba imamu yuwasoma kwa sauti, basi ni sunna kule kusikiliza, sio kunyamaza tu. Kunyamaza ni sunna na usikilize, sio unyamaze na huku wafikiria mambo mengine. La, uwe kama kiswa cha yule bwana alomwambia imamu, leo hukuswali raka nne, umeswali raka tatu. Imamu alipomuuliza umejuaje, akamwambia kawaida ukiwa raka ya kwanza mimi huwa nimeingia safarini kutoka sehemu fulani mpaka mji fulani. Raka ya pili huwa ni sehemu fulani mpaka mji fulani. Raka ya tatu huwa nimefika sehemu fulani. Raka ya nne huwa nimeshafika kule nendapo. Lakini leo naona mimi bado sijafika kule nendapo, sijatoka ile mji wa tatu, wewe ushamaliza swala. Hii ina maana wewe hukuswali raka nne. Na hii ina maana kuwa wewe ukiswali humsikilizi imamu, huna concentration na ile swala, huna khushui na ile swala inayoswaliwa. Wewe fikra zako ziko mbali, fikra zako wafikiria sehemu nyingine. Kwa hiyo ni muhimu wakati tunaposwali iwe fikra zetu zote tumeziweka ndani ya swala, twaifikiria ile swala. Sasa moja katika sunna ni maamuma anyamaze wakati imamu wake anapokuwa yuwasoma. Ikiwa imamu yuwasoma, wewe watakiwa unyamaze, usikilize kile kisomo cha imamu.
Kadhalika katika sunna za swala, qiraatul fatihati lilmamumi ba'da ta'mini, ikiwa ni swala ya imamu kusoma kwa sauti kama raka mbili za asubuhi, raka mbili za magharibi, raka mbili za isha na zile swala nyingine tuliotaja sehemu 10 ambao kwamba ni swala zinaswaliwa kwa kutoa sauti. Tumeeleza swala 10 ni sunna imamu asome kwa sauti. Na tukisema ni sunna haimaanishi lao imamu adhuhuri atatoa sauti swala imeharibika. Haimaanishi imamu lao magharibi au isha au alfajiri atasoma kwa siri swala imeharibika. La, bal kwa madhhabi ya Abi Hanifa kusoma kwa sauti ni wajib, na kusoma kwa siri kwenye swala ya dhuhuri na alasiri ni wajib. Kwa maana hiyo imamu lao akasoma kwa siri kwenye swala ya magharibi au isha au alfajiri au swala ya Ijumaa ni sunna kwake yeye asujudu sijda sahau. Kwa madhhab ya Imam Malik ni sunna kusoma kwa sauti mahala pa kusoma kwa sauti. Naam, twasema kwa Imam Malik ni sunna kusoma kwa sauti katika swala ya adhuhuri, katika zile swala 10, lakini katika hizi swala za faradhi, swala ya subuhi, swala ya magharibi na swala ya isha ni sunna kusoma kwa sauti. Kwa hiyo lao imamu akafanya kinyume, akasoma kwa siri, au swala ya dhuhuri na alasiri akasoma kwa sauti, kwake yeye ni sunna kusujudu sijda sahau, si lazima kama Imamu Abu Hanifa. Ama Imamu Ahmad bin Hanbal na Imamu na Shafi'i rahmatullahi alaihim jamia, kwao ni sunna, na asipofanya akenda kinyume, lao adhuhuri akasoma kwa sauti, alasiri pia akasoma kwa sauti, magharibi akaswalisha kwa siri, isha akaswalisha kwa siri, kwao tutamwambia umeata sunna, lakini haimlazimu kusujudu, si sunna kusujudu sijda sahau. Sasa katika swala hizi tatu, ya alfajiri, ya magharibi, ya isha, qiraatul fatihati lilmamum, ni sunna kusoma Fatiha baada taamini. Sio kusoma Fatiha ni lazima, lakini utasoma wakati gani? Baada ya imamu amesoma waladhdallin amin, baada ya kuitikia amina ya imamu ndo ni sunna na nyinyi muanze kusoma. Kwa hiyo maana ya hii ibara ni wakati gani maamuma atasoma suratul Fatiha ikiwa swala zinaoswaliwa ni swala za kutoa sauti. Kwa hiyo wakati wa kuanza kusoma, we maamuma, ikiwa ni wamfuata imamu kwenye swala hizi tatu, alfajiri, magharibi, isha au swala ya Ijumaa, ngojea imamu mwanzo amalize Fatiha, kisha ndio wewe watakiwa uanze. Baada ya kupokea waladhdallin amin, ndio muanze. Lakini lau maamuma, mi imamu naswalisha magharibi au Ijumaa au alfajiri au isha, Allahu akbar, nikaleta dua listiftahi, nikaleta audhu billahi ile nikianza bismillahir rahmanir rahim, na yeye akasoma Fatiha, tutamwambia hana madhambi, swala imeswihi, lakini ameacha sunna. Kwa hiyo ni uzuri, ni sunna, yuwapata thawabu ikiwa ataanza baada ya imamu kumaliza kuleta sura, kusoma suratul Fatiha, yani kumaliza ile amin. Kadhalika ni sunna tatwilu rak'ati alula ala thania, kuirefusha ile rakaa ya kwanza kuliko rakaa ya pili. Kwa maana rakaa ya kwanza iwe ni dakika 5 kwa mfano, rakaa pili dakika 4. Isiwe rakaa ya kwanza ni fupi kushinda rakaa ya pili. Yatakiwa rakaa ya kwanza iwe ndefu kushinda rakaa ya pili. Ila katika swala ambazo kwamba mathalan swala ya Ijumaa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikisoma rakaa ya kwanza baada ya Fatiha sabbihisma rabbikal a'la, na hii ni sabbihisma rabbikal a'la ni fupi kushinda hal ataka hadithul ghashia ambao akisoma rakaa ya pili.
Lakini hapa tutafuata vile vile kwa Mtume swalla sallam alikifanya hivi. Jambo la nguzo sunna nyingine, takbiratul intiqalati. Kuna takbira ndani ya swala, takbira ni aina mbili. Kuna takbiratul ihrami peke yake, hii ndio ya nguzo ile ya kuingilia ndani ya swala. Zile nyingine zote ni sunna, zaitwa hayatu sala, takbiratul intiqalati zile. Wakati atakurukuu Allahu akbar, wakati atakusujudu Allahu akbar, kuinuka tena katika sijida Allahu akbar, zile zote zaitwa takbiratul intiqalati. Na hizi ni sunna, ndugu zangu hapa nisikilizeni vizuri. Hizi takbira ni sunna uzilete kwa namna ambayo kwamba itakuwa ni sunna uzilete kwa namna ambayo kwamba uzilete kwa namna ambayo kwamba ile movement wewe wenda, ikiwa movement ni fupi uilete kwa ufupi, ikiwa movement ni ndefu uilete kwa urefu. Kwa mfano wewe wataka kurukuu, bila shaka takbira ya kurukuu si ndefu. Wewe wataka kurukuu, bila shaka takbira ya kurukuu si ndefu, utasema Allahu akbar kiasi cha wewe kwenda kushika magoti. Wewe atakwenda kusujudu, bila shaka kutoka kuanzia kusimama mpaka kufika kwenye sijida ni sehemu ndefu sana, itakubidi useme Allahu akbar mpaka ufike. Kwa maana niwape taarifa hii, utaanza kusema ile kuitamka hii ni takbira wakati waanza movement, na utaikata wakati utaivuta mpaka ufike kwenye kile kitu ambacho kwamba wewe wakifanya. Mathalan wewe umekaa tahiyatu wataka kuinuka, bila shaka kutoka kwenye kuinuka mpaka kusimama ni muda mrefu sana. Kutoka kwenye kusimama kukaa mpaka kusimama ni sehemu ndefu. Sasa hiyo utaivuta, sio Allahu akbar umeshasimama. Kwa kadri wewe vile uendavyo Allahu akbar mpaka umeona umesimama, ndo waikata ile takbira. Narudia tena, wewe wataka kwenda kurukuu, umesimama sasa, utasema Allahu akbar, ukishika magoti umekata. Wewe umesimama wataka kwenda kusujudu, utaivuta mpaka viungo vyako saba, paa la uso, vitanga viwili vya mikono, magoti mawili yafike kwenye ardhi yote. Kwa hiyo itabidi uvute Allahu akbar mpaka umefika chini kabisa, ndio waikata. Sio Allahu akbar hujenda kamwewe chini. Umekaa chini, umetoka kwenye sijida ya pili wataka kusimama, utaivuta mpaka usimame Allahu akbar. Ona, sio ikate njiani Allahu akbar hujasema, au sio usimame kisha ndo wewe umeinuka kisha Allahu akbar. Anza nayo chini uje nayo mpaka ufike umesimama, ndio takbira itakiwa namna hiyo, yani Allahu akbar. Na kuna watu sijui kwa nini hii takbira wapenda kuikata kama neno baya. Usikie Allahu akbar, Allahu Allahu akbar, sio neno la Mwenyezi Mungu halitakiwi kusema kwa haraka. Lafdhul jalala lile Allah, sio Allah Taala, Allah Allahu akbar, Allah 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 Allah, angalau at least haraka mbili au nne au sita Allah. Lakini Allah Allahu akbar, Allah jalal jalla jalal, Allahu akbar au Allahu akbar. Hata kwenye kuadhini haitakiwi Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Neno la lafdhul jalala, tamko la Allah halitakiwi kutamkwa kwa ufupi, latakiwa ulitamke kwa urefu. Bali wanazuoni wameweza kusema kwamba waweza kuivuta hii lafdhul jalala mpaka haraka 16, Allahu akbar. Kwa hiyo baadhi ya maimamu sijui ni vipi, utamsikia mtu Allahu akbar, Allahu akbar, na usitoe kifua pia Allah. Kuna wengine mpaka kwa kupenda kutaba Allahu akbar. Usitabe namna hiyo. Allahu akbar ukitamka yataka mpaka kifua kisikie kwamba wewe umetaja neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo takbiratul intiqalat ni sunna kuzileta hizi takbira kwa imamu na maamuma. Min kulli ruknin, katika kila nguzo, illa li'tidal, illa nguzo ya kuinuka kwenye kurukuu, pale utasema pale ni at-tasmi' kama tutakavyoeleza baadaye. Wa yusannu maddu takbiri, ni sunna kuivuta ile madda iliyoko kwenye takbira, ila an yasila ila rukni alladhi ba'dahu, mpaka ufike kwenye ile nguzo nyingine. Ulikuwa umesimama mpaka waenda kwenye sijida, mpaka ufike kwenye sijida, we vuta, usiogope. Ulikuwa kwenye nini? Ulikuwa kwenye sijida, wataka kusimama, vuta kuanzia chini mpaka usimame, usikate njiani wala usianze njiani. Kuna watu huinuka kisha kifika njiani ndo Allahu akbar. Anza nayo kule chini. Wajua maamuma hawatakiwi wamtizame imamu, watakiwa wamsikilize imamu. Narudia tena, maamuma hawatakiwi wamtazame imamu, watakiwa wamsikilize imamu. Sisi tutajua kwamba wewe umeanza kuinuka kwa kuanza Allahu akbar. Tutajua wewe ushainuka kwa kuitaja re Allahu akbar, lakini Allahu akbar hujasimama. Pengine wewe ni mtu mzima, vijana washasimama, wewe mwenyewe hujasimama. Pili, baya zaidi, waweza ukamfanya mtu akakufuata kwenye swala akaona amepata nguzo, kumbe hajaipata ile nguzo. Kwa mfano, imamu amerukuu, maamuma yoyote ambaye kwamba hako ndani ya swala akija akamkuta imamu kwenye rukuu, akafunga swala, akarukuu na imamu, imamu bado hajainuka, amepata ile rakaa. Sasa mimi nitajuaje imamu hujainuka? Kwa kuwa hujasema sami Allahu liman hamid. Lakini kumbe huyu ni imamu amerukuu, huyu ni imamu amerukuu, sawa? Huyu ni imamu amerukuu, mimi nimekuja nimefunga swala, Allahu akbar, imamu kwenye rukuu. Mimi huwa simtazami huyu imamu, mimi nikainama. Kumbe mimi nainama na imamu yuainuka. Sijui mmeiona hapa. Mimi nainama, saona imamu ameinama, mimi nimesimama. Sasa na mimi nainama, Allah, kumbe na imamu naye ameinuka. Imamu baada ya kuinuka ndo amesema sami Allahu liman hamid. Mimi nikaona ndio imamu yuainuka, kumbe imamu ameinuka na mimi nimeinama. Mimi nahesabu nimepata rakaa, kumbe sikupata. Alonikosesha ile rakaa nani? Ni ujinga wa imamu kutoelewa hii swala huswalishwa vipi. Upungufu wa ilmu alonao ndio ikawa jamanini, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema ya ummul qaumu aqra'uhum likitabillah, aswalishe anaifahamu zaidi hii swala kupitia Qur'ani. Wewe ni hodari katika ilmu lhadithi, wewe ni hodari katika ilmu lmirathi, wewe ni hodari katika riadhiyati, mathematics, wewe ni hodari katika physics, wewe ni hodari katika chemistry, wewe ni hodari katika sera, history ya Bwana Mtume swalla sallam. Lakini swala inavyoswaliwa, ikiwa wewe huna ilmam, hukutadhalla, hukushiba na fiqihi, watie wengine waswalishe. Na ndio ukaona hata yule alokuwa na fiqihi lakini ikawa ana upungufu katika usomaji wa Qur'ani kisawasawa. Mathalan, mwanachuoni hodari amevama katika ilmu lfiqhi, aijua in out, ndani na nje, lakini ana ni althar, Ni mtu wa thatha, bismillahir rahmanir rahim, ihdina sirata almustaqim. Yani yeye badala akisoma Qur'ani ana kitembe, akisoma Qur'ani ana kitembe, tutamwambia la, wewe hutufai, wewe hustahiki kuswalisha, wewe sisi tutasoma kwako wewe namna ya kuswali, lakini namna ya kuswalisha hustahiki, hustahiki kabisa kuswalisha. Kwa hiyo mwenye kitembe hafai kuswalisha. Angalia yula kuwa na fiqihi, na hii ndio mpangilio wa fiqihi. Sio wewe umehifadhi Qur'ani, jazakallahu khair, hodari kusoma tajwidi, jazakallahu khair, lakini mpangilio wa swala waujua? Tutukue kijana amesoma Qur'ani vizuri, amehifadhi Qur'ani vizuri, sawa, lakini je, aelewa swala? Amezisoma nguzo za swala, amesoma shurutu sala, amesoma sunanu sala, amesoma mubtilatu sala, amesoma makruhatu sala. Mlango wa swala aujua vizuri? Ah, huyu mashallah yasoma Qur'ani vizuri, sawa, asoma Qur'ani vizuri katika kusoma, lakini kwenye kuswali ajua kuswali vizuri? Lao tukimuuliza asbabu sujudi sahwi yazijua? Hajui. Ajua shurutul fatiha azijua? Hazijui. Shurutu tashahudi azijua? Hazijui. Arkanu sala hazijui. Tutamwambia bwana, wewe kukiwa na mashindano Qur'ani ndo, lakini kuingia kiblani la. Kadhalika katika nguzo nyingine, atasmi'u inda al-i'tidal. Atasmi' maana yake ni kusema samia Allahu liman hamida, na hii ni atasmi' ni sunna kwa imamu na kwa maamuma. Maamuma wengi imamu akisema samia Allahu liman hamida, imamu utasikia, maamuma utasikia rabbana laka. Wewe mwanzo sema samia Allahu liman hamida, wewe pia maamuma sema samia Allahu liman hamida. Ni sunna kwa imamu na kwa maamuma. Wa huwa qawlu samia Allahu liman hamida wa yusannu dhalika lilimami walmamumi walmunfaridi. Ni sunna kusema samia Allahu liman hamida, imamu aseme samia Allahu liman hamida, maamuma aseme samia Allahu liman hamida, na mtu hataki swali peke yake pia atasema samia Allahu liman hamida, kisha ndo aseme rabbana. Yani samia Allahu liman hamida ni ya kuinuka, rabbana walakal hamdu ni baada ya kuinuka. Tufahamiane Kiswahili. Mimi nimerukuu sasa, mimi ni lazima niitadili. Kuitadili ni kule kutoka ni kurudi ule mwenye kuswali katika sehemu aliyokuweko kabla hajainama. Sasa mimi silikuwa nimesimama, kisha nikarukuu, Allahu akbar. Baada ya kurukuu sasa nataka kurudi kusimama, ile ndio yaitwa itidali. Sasa pale nainuka ndo nasema naanza sa ile sini, naanza hapa hapa chini, samia Allahu liman hamida. Umeona? Sasa nimeshasimama hapa, ndio hapa sasa naanza kusema rabbana walakal hamdu au rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shita min shay'in ba'd. Kwa hiyo samia Allahu liman hamida mwanzo ni kusema ile samia Allahu liman hamida, kisha nitakwambia baada ya samia Allahu liman hamida watakiwa ulete nini, ndo nitakuelezea. Kadhalika ni sunna wakati nikiwa nimerukuu, maddu dhahri, hu mgongo uwe umenyoka, sio mgongo uwe umepinda namna hii, umenyoka namna hii, sawa sawa, kasafhi, kama ubao, kama ubao. Wal unuqi, na shingo, sio shingo kichwa kimeinama namna hii, hakitakiwi, yataka straight namna hii, umeinama straight, sio umeinama alafu shingo umeinamisha zaidi, hivi hivi Kama ulivyosimama hivi straight na yani ukitaka kurukuu vizuri, poleni, ingekuwa kuna uwezekano ningewaonesha kwa kurukuu kwa kitendo, lakini si mimi nimesimama namna hii, nikienda naenda hivi hivi, lakini ukianza kwenda hivi utapinda. Umeona? Nenda mpaka usikie kwenye magoti yako yamereact, ndio utakuwa umekwenda straight. Lakini ukipinda, ukiona magoti hayakureact, ni maana magoti yatatoka mbele na utatoa chongo na shingo itainama. Msijali, insha Allah iko siku tutaonesha hii swala kwa vitendo insha Allahu taala. Wanasbu saqaihi, huu mguu huwa utasimama sawa sawa, muundi wa mguu utasimama. Wafakhidhaihi, na mapaja yawe straight. Watafriqi bainahuma shibr, na kuwe kuna gap baina ya mguu wa kulia na mguu wa kushoto shubiri. Hii ndo shubiri, hii ndo shubiri. Sasa hapa ndipo utaona hakuna katika kuswali kwamba yatakiwa miguu iwe zaidi ya shubiri. Shubiri ni sehemu hii, hii ndo yaitwa shubiri. Hata ukisimama yatakiwa iwe hivi, kwa sababu hutakiwi wakati ukirukuu warudisha miguu, wakati ukisimama wapanua miguu. Swala hakuna kwenda hivi miguu kutezesha. Swala yatakiwa miguu inaposimama mwanzo ndipo unaendelea nayo mpaka mwisho, kwa sababu utakuta mtu yoyote anayesimama akatoa gapu zaidi ya shubiri, hii miguu yake imetoka kwenye level ya bodi yake, itatoka katika level ya bodi yako. Ikitoka wakati wa kusujudu huwezi kuketi miguu imepanuka namna hii, ni lazima urudishe tena miguu, na haitakiwi. Iko siku insha Allahu taala nitawaonesha namna ya kuswali kuanzia mwanzo mpaka mwisho insha Allahu taala. Sasa haya ni maelezo ya juu juu tu. Wa akhdhu rukubatayhi biyadaihi, ni sunna ushike magoti, ushike magoti, ushike magoti. Na ni sunna wakashfuhuma, hii mikono iwe wazi katika kushika magoti. Hii mikono, goti liwe hapa na vidole viwekele chini hivi. Wa fathu basarihi, na ni sunna macho yako yawe wazi, watazama chini. Wa an yujafia rajulu mirfaqaihi an jambaihi, mwanamume hii mikono sio urukuu namna hii, iwe namna hii, sio hivi, yani isishikane hii mikono huku isigusane na mbavu. Wa batnihi an fakhidhaihi, na hili tumbo lisigusane na mapaja, ila ukiwa una tumbo kubwa. Wa dhikru lmathur, kuna dua hapa ulete nao ni subhana rabbiyal azim wa bihamdihi mara tatu. Utaleta subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Manake kwa ufupi, mtu akikwambia bwana, mimi nikirukuu natakiwa niseme nini? Mwambie ukirukuu sema subhana rabbiyal azim wa bihamdihi mara tatu. Kisha waweza kuzidisha ukasema Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu khasha'a sam'i wa basari wa mukhi wa 'azami wa asabi wa mastaqallat bihi qadami lillahi rabbil alamin. Waweza kuzidisha hili. Allahumma, ewe Mola, laka rakatu, kwako wewe tu mimi narukuu, mi simuinamii mtu mwingine. Nikiinama kwa kuonesha udhalilifu, kwa kuonesha unyonge, na inama kwako wewe. Kwingine naweza kuinama ni heshima, lakini si kuonesha udhalilifu wala unyonge. Wabika amantu, na kwako wewe peke yako naamini. Sina imani ya kuamini jambo jingine kama ninavyokuamini wewe, au siamini kwamba kuna Mungu anastahiki kuaminiwa ila ni wewe, au siamini kinachotakiwa kinachofanyika chochote ila ni kwa uwezo wako wewe. Walaka aslamtu, na kwako wewe nimesalimisha mambo yangu yote, au kwako wewe nimesilimu. Khashaa sam'i, Zimenyenyekea kwako wewe masikizi yangu, wa basari na macho yangu, wa mukhi na bongo langu, wa adhami na mifupa yangu, wa asabi na nyama zangu, mwili wangu, wa mastaqallat bihi qadamiya, na kilobebwa na yani bodi nzima, kilobebwa kilo stick na kubebwa na nyayo zangu za miguu. Kwa lillahi rabbil alamin, kumnyenyekea hoyo Allah ambao ni Mola wa viumbe wote. Kisha utaitadili hapo, utasema samia Allahu liman hamida. Ni sunna wakati samia Allahu liman hamida tuinue mikono, samia Allahu liman hamida, kisha uinamishe chini. Si sunna kuweka mikono baada ya, si sunna, si sunna. Na hakuna mwanachuoni yoyote ambaye amesema ni sunna. Hakuna mwanachuoni yoyote ambaye kwamba asema ni sunna ila Bin Baz peke yake. Hata Al-Albani amemfanyia raddi mwendani wake, raddi shanii, akasema hii ni bid'a. Narudia tena, hakuna mwanachuoni, Ibn Taymiyyah hakusema tuweke mikono namna hii, hakuna. Hii imeanza juzi tu ya kuwekwa mikono hapa. Hii ni bid'a aloieta ni Bin Baz, bid'a Bin Baz. Umeona yoyote aikao mikono hapa amefuata bid'a ya Bin Baz. Hii ni bid'a ya Bin Baz. Hakuna mwanachuoni yote, si hakuna madhhabu ya Abi Hanifa, hakuna madhhabu ya Ibn Malik, hakuna madhhabu ya Imam Shafi, hakuna madhhabu ya Ahmad bin Hanbal. Hii ni madhhabi ya Bin Baz. Cha ajabu ni kuwa watu wamekubali wafuate Bin Baz, watu hawakubaliwi kumfuata Imam Nawawi, kumfuata Imam Rafi'i, kumfuata Imam Suyuti, kuwafuata maimamu kwa maana maimamu. Sijakwambia hufai kumfuata Bin Baz, lakini kwa nini wewe ukikuwa umekubali kumfuata Bin Baz ndani ya swala kwa jambo ambalo kwamba hakuna wanazuoni waliotangulia wamelizungumza hili? Wajua maana hakuna wanazuoni waliotangulia wakalisema hili. Wa kwanza kulisema ni Bin Baz. Na uzuri ni kwamba hata wendani wake Al-Albani amemkhalifu katika hili, akasema la, hakuna kuweka mikono, hakuna kwamba yani baada ya kuitadili samia Allahu liman hamida kisha ufunge tena. Na yeye Sheikh Bin Baz amekwenda kuifasiri hadithi kwa mtazamo wake kwamba thumma yaudu ila ma kana alayhi qabla alqiyam, kwamba utarudi vile vile, basi soma na Fatiha. Kurudi vile vile kwamba wewe hukufunga mikono tu, ulifunga na ukasoma Fatiha. La, sisi kwetu ni al-irsal, ni kunyosha mikono, usikabidhi namna hii. Kisha utaeta wayati bidhikri almathur, baada ya kusema samia Allahu liman hamida utasema rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a au mil'u samawati wa mil'u al-ardi wa mil'u ma shita min shay'in ba'd. Kisha utasemaje? Ahla thanai wal majd, ahla thanai wal majd, ahqqu ma qala al-abdu wa kulluna laka abdu la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Unapoitadili samia Allahu liman hamida swala yoyote, narudia tena, unapoitadili yani unapoinuka kutoka kwenye rukuu, samia, mwanzo utasema samia Allahu liman hamida. Ukisha kustick, ukishakumaliza kusema samia Allahu liman hamida, imma rabbana lakal hamdu mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shita min shay'in ba'd. Kwa ufupi ni kwa urefu, rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a samawati au mil'u samawati wa mil'u al-ard wa mil'u ma shita min shay'in ba'd, kisha ahla thanai wal majd, ahaqqu ma qala al-abdu wa kulluna laka abdu la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Hapo utakuwa umemaliza ile i'tidali. Sasa ikiwa waswali swala alfajiri au waswali witri ya Ramadhani, ni sunna kwa madhhabu ya Imam Shafi'i kuleta kunuti. Ni sunna kwa madhhabu ya Imam Shafi'i kuleta kunuti ikiwa ni swala ya alfajiri baada ya rakaa ya pili au ni swala rakaa ya mwisho ya witri katika Ramadhani, ni sunna kwa madhhabu ya Imam Shafi'i kuleta kunuti. Na bora kunut ni mkusanyiko wa dua, maombi na sifa, yani kila kinachostahiki kuwa ni maombi, yani ukusanye baina ya maombi na kumsifu Mwenyezi Mungu. Mathalan ukimwambia Allahumma ighfirli ya Ghafur, e Mola nisamehe, ewe mwenye kusamehe, tosha, ni kunuti. Allahumma arhamni ya Rahim, Allahumma arzuqni ya Razzaq, Allahumma tub alayya ya Tawwab, yatosha kuwa ni kunuti. Lakini bora zaidi ni ulete ile kunuti ambayo kwamba iliyopokewa kwa Sayyidina Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib, na ameipokea al-Imamu An-Nasai na Imamu Abu Daud na Imamu Tirmidhi na Imamu Ibn Abi Maja na wengineo. Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana, na nuzuru hivi hivi, Allahumma hdina, sio Allahumma hdini, kwa pamoja. Yani angalia hii dua, kuna watu wengine huwa hawataki. Hebu angalia haya maneno yake, hebu sikia tafsiri yake. Allahumma hdina, e Mola tuongoze sisi, fi man hadaita, kwa wale uliowaongoza wewe, kwa sababu hakuna kitu muhimu kama hidaya. Na ndio ukaona peke yake katika Fatiha sisi tukisema ihdina siratal mustaqim, basi kitu tukiombacho peke yake ni kuomba kuongozwa. Allahumma hdina fi man hadait waafina, utuafu sisi, fi man afaita, katika wale uliowaafu, utuafu na maasia, utuafu na madhambi, utuafu na machafu, utuafu na mabaya, utuafu na chuki, utuafu na ugomvi, utuafu na hasadi, utuafu na kibri, utuafu na kujiona, utuafu katika kila ambacho kwamba twatakiwa tusiwe nacho, tusiwe nacho. Utupe afia pia. Watawallana, ututawalishe sisi au ututawalie sisi mambo yetu, fi man tawallaita, kwa wale ambao kwamba wewe umewatawalia mambo yao au umewatawalisha mambo yao. Wabarik lana, tubarikie, fima ataita, kila ukitupa chochote ya Rabbi tukuomba baraka ndani yake. Ukitupa umri tupe baraka, ukitupa afia tupe baraka, ukitupa riziki tubarikie, ukitupa amali barikie amali kama hiyo. Waqina, na utuepushie sisi sharra ma qadaita, shari yoyote ambayo umeihukumu itupate, ya Rabbi tuepushie. Na hapa napenda kutanabahisha, kuna watu wengine husema waqina birahmatika au waqina wasrif anna. Hakuna wasrif wala ni waqina sharra ma qadaita. Lete hivi hivi ni uzuri zaidi. Fa innaka, sababu yako wewe. Na hapa nataka nitanabahishe kitu kimoja. Ni sunna wakati imamu ukiwa yualeta kunuti akisema Allahumma hdina fi man hadait, watu waseme amin kwa sauti. Waafina fi man afait, amin. Watawallana fi man tawallait, amin. Wabarik lana fima a'tait, amin. Waqina sharra ma qadait, amin. Bas, hakuna tena amin baada ya hapa. Baada ya hapa imamu atatoa sauti vile vile, hasomi kwa siri. Cha ajabu maimamu wingi utasikia fa innaka taqdi walau, humsikii usema nini, sikia kwa siri tu, husikii usema nini mpaka Allahumma afina waltuf bina. Hata hii itakayokubakia Fa innaka taqli wala yuqla alayka. Lakini maamuma hawasemi amin, kwa sababu hii si dua, haya ni maelezo sasa. Na maamuma atakaseme haya haya, fa innaka taqli wala yuqla alayka wa innahu la yadhillu man walaita wala ya'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita falakal hamdu ala ma qadaita nastaghfiruka wa natubu ilaika. Mpaka hapa imamu na maamuma wanasoma sambamba. Imamu atatoa sauti kama kawaida na maamuma atasoma kwa siri kama kawaida, lakini hakuna amin. Fa innaka taqli, hakika yako wewe wapitisha, wahukumu, wala yuqla alaika, hakuna kulaumiwa katika hukumu yako, wala hakuna kuingiliwa, wala hakuna kukataliwa katika hukumu yako. Wa innahu, na hakika amri na shani, la yadhillu man walaita, hadhaliliki unayemtawalisha wewe, unayemchagua wewe, anayechaguliwa na wewe hawezi kudhalilika, hawi dhalili yule uliomchagua, hawi dhalili. Wala yaizu man adaita, umpigao vita wewe hawezi kuwa kutukuka. Ni period maalumu tu ataheshimiwa, atatambulikana, lakini baadaye itadhihiri ule ukweli kwamba asochaguliwa na Mungu asochaguliwa na Mungu hawezi kutukuka, hawezi kuheshimika kisawasawa. Tabarakta, wewe peke yako ndo umetukuka. Wataalaita, utukushie na umekuwa ni wajuu sana. Falakal hamdu, himdi zote zastahiki kwako wewe. Ala ma qadaita, kwa kila ulokihukumu yastahiki uhimidiwe. Ombi letu nastaghfiruka Allah, nastaghfiruka wa natubu ilaik, tunataka msamaha kwako wewe na tunataka toba kwako wewe. Na ni sunna tuinue mikono kwa hini na kujihirisha kwa sauti imamu na maamuma kujihirisha amin. Na mwisho kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na hapa pia napenda kutanabahisha, ukisema wasalla sema wasallam, ukisema wasalli, wasalli llahumma sema wasallim, swalla wasallam, swalli wasallim. Pia kuna kunuti nyingine imepokewa ya Sayyidina Umar, Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nastahdik. Utaona yote kuna kuomba hidaya. Allahumma e Mola, inna nasta'inuka, tutaka msaada kwako wewe, tutaka kusaidiwa. Wanastaghfiruka, na tutaka msamaha. Wanastahdik, na tutaka kuongozwa na wewe. Wanuminu bika, na twakuamini wewe. Wanatawakkalu alaika, na twatawakali kwako wewe. Yani kutawakali maana yake nini? Wakafaa billahi wakila, Mungu ndo afaa kutegemezewa mambo yote. Si kuna mawakili sisi kwetu, maadvocate. Wewe ukiwa na kesi wamwachia yeye kwamba umemwamini, basi Mwenyezi Mungu ndio wakafaa billahi wakila. Mungu ndo atosha kuwakilishwa katika mambo yote, kutegemewa katika mambo yote. Wanuthni alayka alkhaira, wanuthni alayka alkhaira kullah. Thana ni kurudisha tena sifa, shukurani. Thana min athna, yani amerudisha tena mara pili, yani twarudisha tena mara pili kwako wewe. Alkhaira kullah, khairi zote zarudi kwako wewe kwa mara pili tena. Nashkuruka, si twakushukuru siku zote, wala nakfuruka, hatukukufuru sisi siku zote twakushukuru, wala hatukanushi utufanyiao, wala hatuyadharau, twayatambua kila unachotufanyia. Wanakhlau, twamuondosha, twamtekua, twamwepusha. Wanatruku, na twamwacha. Man yafjuruk, man yafjuruk, kila yule ambaye kwamba yuwakukosea heshima, yuwakukataa, hakujui, hakutambui. Binadamu atakiwa aishi amtambua Mungu na we mtambue. Asomtambua Mungu hufai kumtambua kwa heshima. Anayemheshimu Mungu twastahiki tumuheshimu, asomheshimu Mungu hafai kuheshimiwa. Allahumma, e Mola, iyyaka na'budu, ni kwako wewe tu peke yako twakuabudu, hatumwabudu mwingine sisi. Walaka nusalli wa nasjud, na kwako wewe peke yako twaswali na tukasujudu. Tukiswali twakuswalia wewe, tukisujudu twakusujudia wewe. Wa ilaika nasaa, na kwako wewe twaja. Wa nahfid, Na twakimbia haswa, sikuja taratibu, twaja haraka haraka. Iyyaka nasa wa ilaika nasa, kwako wewe twaja kwa kufanya taa, kwa kufanya kile ulotuamrisha, kwa kuacha maasi. Wanahfid, na twafanya haraka. Huna jambo ambalo kwamba tuamrisha ila twafanya haraka kulifanya. Lengo na madhumuni, narju rahmatak, tutarajia rehma zako tu, hatuna lingine tulitakalo. Sikuwa nataka nipate nyumba nzuri wala gari nzuri, nataka rehma yako. Rehma ukiwa utanirahamu kwa njia yoyote utakayo wewe, mimi ndo nitakao ni rehema. Wanakhsha adhabak, na tunachokiogopa ni adhabu, utuadhibu. Na hakuna adhabu mbaya kama Mwenyezi Mungu kukuepusha na ibada. Hakuna adhabu mbaya kama Mwenyezi Mungu kutokufanya uyaone maasi ni kitu kibaya. Inna adhabaka aljidda, adhabu yako iliokuwa kali, bilkufari, kwa wale wanaokukanusha wewe, wale wanaokukataa wewe. Mulhiq ni yenye kuwakuta hawana budi, au mulhaq ni yenye kukutamanishwa na wao. Na ni uzuri uambatishe mikono na utazame mikono wakati wa dua. Ni sunna wakati wa dua, si sunna tukuinua mato juu, wala si sunna kufunga macho. Sunna ni uweke mikono na uiangalie ile mikono. Kisha kama una dua nyingine utazileta, au hapo ndipo utamswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nieleze faida moja tumalizie darasa yetu. Hizi kunuti ziko aina mbili. Fil i'tidali thani min salati al-fajr, kunuti za ambazo ni sunna, ya kwanza iko katika swala raka ya pili baada ya itidali, baada ya kutoka kwenye rukuu katika swala ya alfajiri, na ya pili iko katika raka ya mwisho baada ya nusu ya pili ya swala ya Ramadhani katika swala ya witri, raka ya mwisho ya witri. Alafu kuna kunuti aina nyingine yaitwa kunutu nazila, kunuti kwa ajili ya matukio, kwa ajili ya mambo yametokea, ni sunna fi jamii lmaktubati, katika swala zote za faradhi. Idha nazalat nazilatun bilmuslimina ayya makanin, jambo lolote. Watu tu kuwa hawapendi kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini jambo lolote likiwakuta Waislamu leo, Waislamu wapigana wao kwa wao, Yemen na Saudia wapigana, sijui nchi gani na gani wapigana, Waislamu kwa Waislamu, sitostahiki kuwaletea kunuti. Lakini leo ukileta na hii cha ajabu, hii kunutu nazila wanazuoni wote wameikubaliana, wanazuoni wote, hakuna anayekataa kwamba ni sunna kuleta kunuti idha nazalat bilmuslimina nazila, ni sunna kuleta kunuti wakati Waislamu wakishukiwa na janga, tatizo lolote, ni sunna kuletwe kunuti. Lakini yatosha, twataka tulete, ni sunna tulete kunuti sasa kwamba Waislamu hawataki kunuti. Waislamu kwa kuwa hawataki kunuti, ilikuwa waletewe kunuti kwa ajili waikubali kunuti. Manake Waislamu hawana jambo zito sasa hivi kama dua. Wakimaliza kuswali mbio watakushopoka, wakimaliza hawana nafasi ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunataka kuwe na kunuti kwa ajili ya hilo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.